Awinja, umesikia Manase ame left group?
Ame left group ya bloti ama?
Manase amemeza pamba.
Manase amekufa.
God have mercy upon us.
We wacha bwana, haiwezi kuwa. Manase tumekuwa na yeye hata hapa asubuhi akanisalimia na akaingia pale akakojoa, ndio ile hata mkojo yake jaka huko. Unataka kuniambia Manase amekufa? Babe, hebu kuja usikie maneno.
Ya?
Hai, hapana bwana.
Ni nini hiyo nasikia?
Imagine Otis ananiambia ati Manase amekufa.
Manase, Manase mmoja.
Manase jirani yetu.
Manase wa makelele.
Ati Manase amekufa.
Manase mmoja alisalimia mtoto wa Injendi akamshtua na mapua akiabujubuju.
Ndio huyo.
Hey, Manase.
Hai, hapana, mimi sioni kama ni ukweli.
Hey, Manase.
Na unajua ni kama alikuwa anajua naenda. Ni kama alikuwa ananiambia kwaheri.
Kwa nini?
Kwa sababu mara mingi Manase ile wakati anapitanga anasalimianga tu habari kama ameenda.
Kwa nini? Eh, ni wa kuenda.
Leo, hai leo amekaa kata tukachapa gumzo. Akaanza kuniambia vile oh, amepea msichana wenyewe mimba, hata ameanza kutengeza simba nyumbani na shida. Eh, hii DMI yote ni ya nini?
Manase. Manase akakupigia hadithi yote.
Eh, anatengeza simba.
Alijua basi anaenda. Hata hiyo simba alitengeneza ni kama alijua atakuwa na wageni.
Ni ukweli yake amewarahisishia kazi.
Akawatengenezea akawatengenezea nyumba.
Lakini unajua ni hii sio kawaida.
Mm.
Kwa sababu unajua kuna watu wanakaa kukufa, Manase akai kukufa.
Manase na hiyo kichwa yake yote kubwa na mapua kubwa.
Ah ah, kuna watu wanakaa.
Hata Manase tulikuwa nasema oxygen kama inaweza kuwa ndio lack of oxygen ndio inaua watu. Manase hawezi kufa.
Aesi.
Manase tumekuwa nani kama alijua anaenda.
Mm.
Tumekuwa na Manase juzi kwa Diana.
Mhm.
Tumejificha tu mahali huko tunakula maharagwe yetu. Unajua hata yeye ndiye aliniintroduce kwa Noi. Akanitoa kwa Roskoko.
Ah, kwa Roskoko eh, nakumbuka.
Si unajua mimi nilikuwa napenda Roskoko yangu.
Eh, yeye anapenda Noi.
Tuko huko, tumetoka hapo nasikia tumbo yangu inasema pui pui, pui pui, nashangaa Manase, we pui pui yako iko wapi?
Mm. Eh, Nyambi.
Anyambi. Alijua, alishikilia akajua atanyambia mbinguni.
Mbele, lakini kama alikuwa anasema goheri kabisa.
Mm. Kabisa.
Hey, aki kifo ni kitu ya ajabu wewe. Kifo ni kitu ya ajabu.
Pepi, hii nyundo nimeshika, kwani nani alinifundisha mambo ya kugongerea?
Ni yeye na unakonganga vizuri.
Si ni Manase? Mm.
Eish.
Tumepoteza kikongi.
Lakini tutasema nini?
Mm.
Mapema ndio pesa.
Ni vile tu ameitumia mahali mbaya.
Anakimbilia nini? Lakini babe, tuishi.
Mm.
Ah, tuishi hii maisha.
Mm? Tuishi.
Maisha ni fupi.
Ni fupi.
Ay, maisha ni fupi mwana. Hey,
Tuingie huku ndani tuishi.
tuishi mwana babe.
Niishi ndani yako, uishi ndani yangu.
Ah, babe, unajua Manase amekufa wewe.
Acha.
Wewe ah, babe.
Tuambie Manase pole.
Ah, babe.
Manase.
Ah. Aki huyu kijana, unasikia huyu muziki anacheza hapa? Huyu kijana tangu atoke Nairobi, kazi ni kupasulia watu kwa maboma muziki, anaenda kunichua. Ah, kama majirani wamenyamaza, mimi siwezi kunyamaza. Huyo ndugu yako leo simuweki. Ah, wewe kitukani. Mimi kama watu wengine wamenyamaza, mimi sitanyamaza. Tunashindwa kulala kwa hii mji kwa sababu ndugu yako ni muziki tu. Bu, bu, bu. Siwezi kubali, kwa hivyo usijaribu kuniita. Unaniitia nini?
Awinja. Huyu ako na TB.
TP. Wai, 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 ako na TP. Ugonjwa kubwa. Hako ni ile ugonjwa kubwa. Hako ni ile ugonjwa kubwa. Wai, wai. Hako ni ile ugonjwa kubwa. Wai bane. Ameba TP. Ugonjwa kubwa. Wai, guga, guga. Amerokwa. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Wanasema TP. Amepatikana na ugonjwa kubwa. Amerokwa. Amerokwa. Oi bane. Ugonjwa ile kubwa. Ugonjwa ile kubwa mwana. Mwalimu, mwalimu. Njoo hapa. Amepatikana na ile ugonjwa kubwa.
Ugonjwa kubwa gani?
Wamesema amepatikana na TB.
Ah, Awinja.
TB. TB.
TB sio ugonjwa kubwa. TB inasababishwa na bakteria ambayo inaitwa Mycobacterium tuberculosis.
Na kama ni hiyo closis basi kumaanisha amechukua nini kisanda.
Kisanda.
Eh, wamefanya inherit.
Nani amekwambia TB na Ah ah.
Imetoka kwa familia kwa sababu hata kuna ango yake alikufa na accident ya TB.
Ah, sikiza. TB haikui inherited. TB inapatikana na mtu yoyote ukiwa exposed kwa hewa ambayo iko na hiyo bakteria utapata TB.
Hai, basi kama ni TB ukweli si akunywe tu maziwa ya fisi ama ya punda. Nasikia inaponyesha hiyo.
Nani alikuambia TB inaponyeshwa ni hizo ni maneno ambayo unatoa wapi Awinja?
Hiyo inaponyesha. Inasemekana.
TB ina madawa. Mtu yeyote ambaye amepatikana na TB, ukienda hospitali upimwe, wakute ni TB, utapewa madawa ambayo itakuponyesha.
Mungu, unajua sisi maskini tunaisha. Mimi nakwambia sijui Mungu tulifanya nini. Yaani maugonjwa zote zimetupiwa sisi maskini maskini maskini.
Awinja. Nani amesema TB ni ya maskini?
Na kukorei.
Mtu yoyote ambaye amekuwa exposed karibu na mtu ambaye ako na TB na ikuwe ile bakteria imeenda hewani, utapata.
Kwa hivyo hii si ugonjwa wa matajiri ama maskini, ni ugonjwa ambayo inaweza pata mtu yoyote.
Nikitani pia mimi niko nayo. Nikitani pia mimi nimepata hiyo ugonjwa.
Sasa umepata aje, Awinja?
Niliingia kwa ile choo hapa alikuwa ametoka.
Nani amekwambia eti kutumia choo ambayo mtu wa TB ametumia wewe utapata? Nani amesema kuwa ukitumia vyombo ambayo imetumiwa na mtu wa TB utapata? Hautapata.
Basi mimi naona tuanze tu kupanga matanga ya Joab. Kwa sababu nini, unajua hii TB haina tiba.
Sasa he, barabikirindwa wachimbe, barabikirindwa wanapatikana, watakuja kuchimba.
Hii TB hawa watu wa kuchimba kaburi wanapatikana na ni sikukuu. Wanapatikana. Hawa watu wa kuyaba kirindwa watapatikana.
Barayaba barayaba barayaba
Awinja.
Basi waanze kutafuta.
nokudeka maganda.
Hebu mnisikize.
Eh.
Awinja, sikieni maneno nyinyi.
Hai hai.
Yaani nyinyi mko vipi? Mbona mnataka kupanga nini matanga ya mtu? Nani amesema atakufa? TB ina shida. Ukienda hospitalini utapewa madawa na serikali itakutibu bure.
Kutibu TB ni bure.
Si ndio?
Ah, basi hata mimi niipate. Ni free, imagine.
Akiwinja uko naive sana wewe. Hiyo ni ugonjwa ambayo mtu hafai kutamani kupata. Eh?
Na niulize, ndio mtu ajue ako na hiyo TB. Anajuanga aje, like, you know.
Mtu ukitaka kujua kama uko na TB, mwanzo utapoteza uzani. Unapata? So utaanza kukonda. Ya pili ni kuwa utaanza kujihisi kuwa uko na fever. Unasikia? Ya tatu ni kuwa wakati unalala usiku utaanza kuhisi kuwa kuna joto. Alafu pia utakuwa unakohoa sana. So ukikuwa na hizo ujue kuwa unaweza kuwa umepata TB. Na lakini lazima uende hospitali daktari akupime, kwa sababu unaweza kuwa uko na hizo ninio lakini kuwa ni ugonjwa mwingine tofauti.
Hauna. Kwa sababu hata unasikia vile choo hapa nakohoa. Bogo bogo. Bu bum twa. Bu bu.
Na isitoshe, wakati mwingi unakuta kuwa mtu akiwa na TB watu wanamdhania kuwa pia ana virusi vya ukimwi.
Yako wanakuanga na ukimwi pia.
Hakuna, Kuna watu wengi ambao wana TB na hawako na virusi vya ukimwi. Tuelewane. Unasikia? So unaweza kuwa na nini TB na usikuwe HIV positive. Kwa hivyo hakuna connection. Tumeelewana?
Hata asante sana. Hata nimesikia kilts. Nimesikia kilts roho ina ni kama imekunjwa hivi. Na pole sana ndugu yangu wake. Wacha niende hata angalau nimtandikie malazi yeye atoke nje aote jua na hata nimpikieko.
Msaidie. Msaidie, umwangalie kwa sababu anahitaji mapenzi na kuangaliwa vizuri.
Yeah. Kwa hivyo umesema nikishika matandiko asitapatikana.
Hata
Oh, ubarikiwe sana. Joab! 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 Joab, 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 Joab. Ai, Joab. Ai, ndugu yangu. Habari ya
Yaani juzi ule mama aliniita nimfulie kwake. Can you imagine sincerely? Mdosi ananiita nimfulie nguo za ndani. Mimi nimefanya hii kazi miaka ngapi surely? Sincerely mimi ni mtu wa kufulia mtu nguo za ndani. Nguo zimechakaa, nguo zimeparara. Hey.
Hata kwa nini yetu hiyo ifai?
Aibu.
Mimi sinanga shida ya kufua nguo za ndani.
Wa?
Aish. Kwanza hiyo yako ni shatos. Ule mama aliniita nimfulie chusi. Nilipata ako na stress, ameachana na mzee wake, analia analia analia. Akaniambia choma kila kitu nishawahi kutumia na mzee wangu. Chukua hizi tuve mlingeti zote choma.
Na wewe ukachoma.
Ah, hii si ndio nachifunikia kwa.
Sasa mimi ile kazi ya mwisho nilienda. Unajua nilienda kwa hiyo nyumba nikafua, nikaosha nyumba na hizo kazi zingine za nyumba. Au wenye hiyo nyumba wakaniambia nikuwe nikikuja mara tatu kwa wiki. Sasa unajua hiyo nyumba, unajua ni ile nyumba msee anakujanga kwa nyumba lunch time. Guess what?
Guess.
Msee akaanza kunitaka.
Unatakwa tu wewe.
Si hayo tu. Mimi pia nikaanza kumtaka.
Mkatakana.
Tukatakana. Lakini kabla tu hatuja, kasi ikakatika.
Mimi.
Wewe unaenda wapi? Umesahau vile uliniharibia nguo? Hebu wewe kuja. Unaenda wapi? Nimesema huyu.
Ah, tunakujanga kama package.
Ai, mkuja wawili?
Ah, unajua tunakuja hivi ndio sasa ile yeye anafua, mimi naosha nyumba ndio kasi inaenda haraka.
Na kama mmenipangia kitu?
Hatupangingi.
Bei ni same same.
Haya, ingieni. Wajameni.
Oh, sorry.
Hey, move back. Step back. Msipite hapo. You just wait for me niwaletee nguo. Na mtoe viatu.
Sawa, madam. Huku kuna kaaje?
Ringa hata ifurahisi.
Hata hizi kutandika vitambaa shwari. Nyumba plain plain kama ya mwanaume.
So here are the clothes. Tasi mingi sana. So yeah. So that's all.
Yeah, and this is what I was talking about when I was talking to that mama. Ebu look at what she did. Imagine hiyo yote ni stain. Eh? And the way this coat is very expensive. Eh? Hii sasa hata siwezi enda nayo meeting or anywhere.
Lakini madam, sidhani kama makosa ilikuwa ya huyo mama.
Kwa sababu hii ni sabuni ile alitumia kufua.
No, this can't be so.
Unaona huyu?
Eh.
Hii ni residue ya sabuni.
For real?
Kwa sababu angetumia hii, haingekuwa na hizo alama.
Which one is this?
Huyu unaitwa Ariel liquid.
Ariel liquid.
Oh, really? Oh, okay. So this one works?
Hii inafanya.
Kabisa, kabisa, itatoa.
Si unaona hata hapa imeandikwa
No more residue.
Oh, no.
Itatoa hii yote, itakuwa sawa.
Kabisa.
You sure?
Ah, hii itafanya.
Because actually I was wondering hii ni nini seriously.
Najua, unajua hata mimi nimeshawahi kukuwa na koti kama hii kabisa, ni expensive.
Hii ni designer?
Designer.
Oh, hii ndio Christine Oduori.
Ah, hii ni Gucci.
Yeah, hamwezi jua, but anyway, mko sure ita work?
Usijali.
Ita work?
Kitu hufai kukuwa nayo ni wasiwasi.
Okay, sawa sawa. Aki, please do a good job.
Ah, usijali.
Eh?
We got ya.
Sawa sawa.
Kufua watu wanafulia wapi?
The laundry area is that side.
Oh, that side.
Okay, sawa sawa.
Okay. Oh.
Okota hiyo kifunguo.
Oh, okay. Yes, madam. Yes, madam.
Aya, sawa. I'm here.
Yes, madam. Hii ni kazi haraka haraka.
Hii ni kazi ya kuisha.
Unaona hizi nguo? Mimi hapa nafua, wewe ukikamua, tumeanika, tumetoka.
Basi.
Hii hata itatuchukua dakika 10.
30 minutes inaenda kumaliza.
Ah, leta anze, tuanze na hizo za white. Na hizo rahisi rahisi.
Aya, asante, madam. Aya, thank you, darling. Good job, good job.
Okay, thank you.
Aya, sawa.
Next time.
Next Yeah.
Yeah. Rest in peace. Na kwani mmekuwa tu hapa hamjapata kazi?
Tumekaa tu kutoka asubuhi.
Msijali, kesho pia ni siku.
Andi, wacha hiyo. Unajua vile tulikuwa huko, umesikia madam akikwambia ati yo ulimharibia nguo. Unajua kwa nini? Hizo maalama zimebaki kwa hiyo nguo, hata in fact makosa sio yako. Ni ile sabuni yake anatumia yenye ulifua nayo.
Basi ndio hiyo.
Kwa sababu sasa si tumefua na hii.
Lakini umefanya kazi nzuri.
Ah, kazi, of course.
Tumefanya, tumewakilisha.
Hata tumeandikwa tayari.
Leo ndio ya mwisho.
Yeah, lakini tunaweza kuwakalisha mkitaka.
Leo ndio ya mwisho. Ya, tukulange mahindi.
But hakuna haja.
Tukibangaisa.
Haina haja, chukua watu mwingine akikuja atatuchakua tu, wacha tuwapatie hiyo janga.
Wacha tuende tukatafute station nyingine.
Ingine.
Okay.
Okay.
Okay. Bangaiseni.